Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio mahali ambapo huduma imekuja na mwezi mmoja, Christ Disciple Church. Huduma hii iko chini ya mwamvuli wa EAGT City Center. Kwa kawaida lazima nije niombe Ijumaa mpaka Jumapili, baada ya ibada ndio namaliza maombi. Kazi ya Mungu si lele mama kama watu wanavyodhani. Watu wengi wanataka kumtumikia Mungu ili wapate kitu fulani, lakini Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Jiulize kama mtumishi, unafanya nini ili kumpa Mungu kitu? Mungu anataka kitu kwako kwenye ufalme wake. Unafanya nini? Wewe ni nani kwenye ufalme wa Mungu? Tumeokoka, tunampenda Yesu, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Unampa nini Mungu? Unafanya nini kwa Mungu? Watu wanaokoka wanakuja kanisani ili Mungu awaponye magonjwa, ili wapate nyumba, gari, wawe na afya nzuri. Lakini vyote hivyo havimsaidii Mungu kitu. Mungu anataka unampa nini? Kwa hiyo unapomtumikia Mungu kama mtumishi wa Mungu, mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti, mwalimu, usiangalie nini unapata kutoka kwa Mungu. Tumia hela zako, tumia muda wako, tumia wakati wako, tumia kile kitu Mungu alichokubariki. Tumia akili yako, tumia ufahamu wako, tumia muonekano wako kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Anasema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, Mathayo 28:19. Fanya hiko kitu. Fanya hiko kitu. Mimi ni tabia yangu kuja mbele za Mungu Ijumaa, tokea Mungu anitokee, aniite, anipe maelekezo, anipake mafuta. Ushuhuda huo nitautoa siku nyingine tutakavyoenda. Ni jinsi gani Mungu alisema nami, jinsi gani alinipaka mafuta. Kuna wakati unachoka mwili, lakini roho haichoki. Ile nguvu iliyokuwa juu yako ya Mungu itakutia nguvu. Hatuwezi kwa sababu tunaweza, tunaweza kwa sababu tunawezeshwa. So hapa ndio ninapolala Ijumaa, nalala madhabahuni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, nikiutafuta uso wa Mungu, nikiangalia Mungu anachotaka kusema na mimi nini. Naombea watu, nawafundisha kile Mungu anachofanya. Jumatatu mpaka Jumatano, kama Mungu hajaniambia niende Alhamisi au Jumatano, nakuwa nafanya mambo yangu. Lakini na kufanya mambo yangu ni pamoja na ya Mungu, kwenda kwa watu, kutembelea wagonjwa wasiojiweza, kuwasaidia kiuchumi, kiushauri, kimaombi. Lakini ikifika Ijumaa au Alhamisi jioni, ninakuwa mbele za Mungu, ninakuwa kanisani, nalala madhabahuni, naomba, nafunga. Unataka muone Mungu kwenye viwango vya juu, ni lazima ujitoe sadaka. Vijana wengi siku hizi kama mimi, vijana, mabinti wengi wanataka wamtumikie Mungu kwa show off. Wakishaona kanisa limesimama, huduma kubwa, huko una fame, huko kwenye mtandao, watataka wawe, huyu ni baba yangu wa kiroho, huyu si ni mentor wangu, mlezi wangu, ni kwa sababu wameona. Lakini ni vizuri kutoka na mtu chini, ni vizuri kupambana kutoka chini. Kuna ushuhuda wa Wiseman nilikuwa nausoma kuhusu TB Joshua, Prophet, the late Prophet TB Joshua. Wakawa wanasema kwamba kila mmoja nilikuwa namsikiliza, zaidi ya watano sita wamekaa na Prophet TB Joshua zaidi ya miaka 10, 15, 20, 12, 15, mpaka leo wako hivi, na wengine bado hawajafungua huduma. Lakini watu wa siku hizi, hasa watu wa vijana, atakaa chini ya huduma mwaka mmoja amejitahidi sana, au miezi, ashajiona amekuwa mtumishi. Tujifunze kunyenyekea na kukaa chini ya Mungu. Kwa hiyo napenda kukutia moyo mtumishi wa Mungu, mchungaji, mtumishi yoyote, nabii, mtume, jitoe mwili wako uwe sadaka. Ishi kama leo ni siku yako ya mwisho. Imekuwa hii mimi tokea Mungu anipe maelekezo. Ishi leo kama ni siku yako ya mwisho. Leo na haupo, unaenda kusema nini kwa Mungu? Ishi kama siku yako leo ndio ya mwisho. Omba, funga kuliko ulivyofanya jana. Wasaidie watu, ombea watu, fundisha watu, shauri watu. Tafute Mungu.
Sione miujiza inatokea. Sometime kuna muda mtu anaweza kukuita, unatumia ushirikina. No, lazima tujikane, lazima ujikane. Kwa hiyo chochote kinachotokea leo, nipenda kukwambia mtafute Mungu, anapatikana. Unavyoendelea kumtafuta Mungu ndio utakapojua wewe ni nani kwenye ufalme wa Mungu. Utajua jinsi ni kitu gani ambacho Mungu amekupa. Kwa Mungu hakuna lele mama, hakuna shortcut. Shortcut iko kwa shetani. Tafute Mungu, kaa mbali na dhambi, kaa mbali na dhambi, kaa mbali na dhambi, jitenge. Na hata ukimkosea Mungu, kimbia miguuni mwake. Shalom. Emmanuel.